Musa Saidi, hivi sasa bila shaka uko tayari nasi ni viwanjani, tukuachie hichi kijiti na utuambie kinachoendelea katika mitaa hiyo ya Mabibo.
Hii ni Vitasa na hivi ndivyo ninavyokunjua zulia. Hapa niko Mabibo. Hii ni maskani ya Banda. Banda Respect. Hapa nimekuja kuongea na bondia Shauri pamoja na mashabiki zake kuelekea tarehe 26 ya mwezi huu. Je, yaliyomo yamo? Hii ni Vitasa bwana, na hii ndio burudani yenyewe kama unavyoona, na huku ndo kwetu, na haya ndio mambo yetu, na hawa ndio wanetu. Bwana, hii ni burudani ambayo itakujia kwenye viwanja vya Leaders Club kutokea hapa Banda. Nimekuja kusikiliza wao wanamwongeleaje bondia wao, wamejipangaje, wanamzungumziaje kuelekea tarehe 26 ya mwezi huu. Niambie mwanangu, mambo vipi?
Oh, kama kawaida.
Inakuwaje?
Fresh.
Sheria kama kawa.
Sheria nyama kabisa. Hakika.
Unamzungumziaje Ramadhani Shauri?
Yaani brother Shauri kwenye pambano la kesho kutwa. Naona kabisa mtu analala.
Mapema?
Raundi ya afiki, raundi ya tatu.
Ah, kwa nini ya tatu bwana?
Mimi nakwambia jembe tumefuga wenyewe, lazima tulime.
Oya mwanangu, sogea basi. Inakuwaje mwanangu?
Ah, kama kawaida.
Ngai ngai.
Ah, ya.
Ile ile.
Kama unavyojua.
Bwana, mwezi huu tarehe 26 bondia wenu Shauri anapanda kwenye ringi.
Ya. Tunapiga sisi tuna, yani sisi tunakanda, wajiandae. Yaani si hatuogopi wala si hatukimbii, watoto wa Banda respect, si kazi kazi. Sisi tunakanda. Ajiandae tu, sisi tunakanda, yani sisi tunaumiza.
Bwana, wanabanda wanakwambia wao wanakanda, wao wanaumiza. Inakuwaje mwanangu?
Kama kawaida, niambie mtu wa kazi.
Nimeambiwa wewe ndio bwana mipango. Mipango imekaaje mpaka sasa hivi?
Yaani si mipango imekaa sawa. Tunachoenda sisi tuna kumwamiza mtu. Na namwambia Mpepeche kwamba anapigwa mpaka analala. Raundi ya tatu. Akifika raundi ya nne basi huo ujue Mungu bahati yake. Lakini si raundi ya tatu tunaona tunampiga. La pili vile vile nimemwambia amekanyaga, yani kazi anayo. Hatuna mengi, tunaenda kumkanyaga.
Nitie Shauri, nisogeze Shauri hapa. Msogeze Shauri. Shauri sogea hapa. Inakuwaje mwanangu?
Poa, niambie.
Bwana, nimeongea na mpinzani wako Peche na amesema una muda mrefu wewe hujapanda kwenye ringi.
Kabisa.
Kwa maana anasema huo ni udhaifu wa kwanza uliokuwa nao wewe.
Ndio. Bwana, mimi nipenda kuambia wale wa ngumi na mashabiki wa ngumi. Ningependa kuambia tarehe 26 mwepo pale Leaders, muje kuona nini kinatokea. Yeye anaita mimi ni babu, sijakata kwa ni babu, mimi naanza ngumi, yeye ana shule. Ila kipigo nitakachokuja kumpiga, atakuja kusema kabisa mimi ni babu, atakwambia kabisa wewe ni kijana. Babu kwa miaka ngumi, ila kwa umri bado ni mdogo sana. Ninachotaka kufanya kwenye ligi nafanya. Nataka nimuoneshe, nitamuonesha siku tarehe 26.
Mpinzani wako ushawahi kuangalia fight zake na umegundua sehemu gani ana udhaifu?
Sasa mechi zake kama tatu na zote nishazijua. Udhaifu wake siri yangu, nitamuonesha pale udhaifu wake.
Una neno gani hapa la kumwambia akiwa anakusikia Issa Peche?
Wewe na Mpeche, kazi unayo. Kazi kazi, macho macho. Sio tarehe 26. Shauri naongea, kipigo kinakuhusu. Iwe knockout, iwe kwa pointi. Kama kwa pointi nitakupiga kila mtu anaona, kama knockout na kila mtu pia ataona. Siongei sana.
Wao unatokea upande wangu na mimi kwenye upande wangu nilisema kama kuna KO kuna mia unusu. Mia unusu ipo kama kuna KO. Unanithibitishia KO ipo?
Na asilimia 95 kwa sababu binadamu hatukamilika. Anapokaa kwenye KO na knockout nzuri na ndio ishi. Uhakika huo upo.
Umemuona wa upande wa pili? Wa upande wa pili umemuona?
Nimemuona huyo.
Unamwambiaje wa upande wa pili?
Wa kwanza yeye.
Unamwambiaje wa upande wa pili?
Ah, ninachomwambia yeye anavyotaka yeye ni hivyo hivyo. Kata anakuja kiboya, afu yeye mwenyewe kwanza ni boya na afu yeye pia ni boya.
Bwana, upande wenu KO ipo mapema.
Na Mpeche hatari wewe, Mpeche peche. Na Mpeche peche hatari.
Nguvu hii anapata wapi? Nguvu hii anapata wapi ya kumsifia bondia wake?
Ah, nguvu yake anapata kwa mganga wake alomwambia. Mimi sina mganga, mimi nina ufiti. Mimi niko fiti. Analala. Analala. Nani Mpete na tuna wiki mbili.
Bwana Shauri, mimi nitarudi kwako. Mama kwema?
Kwema mzima baba.
Kwema, vipi hali?
Salama baza kazi.
Leo tumekuja mtaani kwako na tumekuja kuzungumza na nyinyi mashabiki wa bondia wenu kuelekea tarehe 26. Mnamzungumziaje bondia wenu Ramadhan Shauri?
Mimi nasemaje? Mimi ni mama mtaani. Shauri ni mtoto wangu sana. Tunasema ilivyokuwa jana na leo tofauti. Ya jana ya jana leo leo. Sisi tunapiga hatuachi kitu. Tutapiga kama tunavyopiga watoto wetu. Hatutoacha kitu. Walifikiria jana na leo tofauti.
Bwana, mama anasema ilivyokuwa jana na leo tofauti. Wao wanapiga tu. Sasa hapa. Niambie mwanangu. Kama shwari.
Kama kawa. Shwari.
Nani unaitwa?
Naitwa Leila.
Leila, bondia wenu anacheza na Issa Nampepeche. Nyinyi mnamzungumziaje? Wewe binafsi unamzungumziaje bondia wenu Ramadhan Shauri?
Bondia wetu anajulikana Ramadhan Shauri, hakuna somjua, na ndio bondia pekee alosafiri nchi tofauti tofauti kiachana na wengine wote. Na ndio bondia wa kwanza aloanza kutambulisha kuhusu bonini ngumi. Kwa hiyo sisi bondia wetu tunamwamini na tuna uhakika huyo Mpepeche akae kwa kutulia. Sisi kwetu KO ni jambo la kawaida, afu Ramadhan Shauri kajipanga. Kwa hiyo hatumuogopi, anapotaka tunataka. Alafu sisi ndio watoto wa banda, alafu sisi ndio watoto wa makatuni pesa. Hatumuogopi Issa Mpepeche wala huyo Kapombo, si Kapombe atajulikana tarehe 26.
Wanasema kwamba bondia wenu ni mzee.
Na kama ni mzee atajua tarehe 26 kwa sababu mzee kashakula chumvi nyingi, anajua hii mbovu hii mbichi. Kwa hiyo Mpepeche atajua.
Anamjua mpinzani anamjua.
Mpinzani namjua.
Mpinzani wa Shauri unamjua?
Namjua Mpepeche.
Nani? Mpepeche mtu wa kawaida yule.
Uona muonaje?
Asikutisha, mwambie anakaa, mwambie anakaa.
Sisi hatumuogopi, anakaa.
Mapema tu.
Shauri akifika raundi ya 8 nikate kidole cha mwisho hiki.
Aya, na mimi nakwambia hivi, Mpepeche akifika raundi ya 4 nikate kidole changu.
Yaani Shauri ampige Mpepeche.
Mpepeche anapigwa.
Bwana.
Anapigwa. Hatumuogopi Mpepeche. Na akae akijua Mpepeche, Lei Crash hapa naongea. Bondia yetu tunamwamini na hatukuogopi. Kama utaenda hadi raundi ya 4, njoo vina hoteli makatuni pesa, njoo chukua hela yako.
Bwana, kimfaida. Kimfaida goli ya kwanza. Goli ya kwanza kimfaida, goli ya kwanza, goli ya kwanza, goli ya kwanza, goli ya kwanza. Nataka niongee na wanabanda hapa kupitia mashine yako. Wanabanda. Wanabanda. Sheria kama kanaida ngai ngai nyeupe. Bwana, hapa tuna chawa mmoja kutoka upande wa pili na anasema kwamba bondia wenu Ramadhan Shauri anakaa. Nataka mmwambie nyinyi, ye anakaa? Hebu mwambie hapa ili asikie na aelewe.
Tunamwita Ramadhan Shauri Mawe. Anatoka Banda Respect. Respect maana yake nadhani yeye anaijua. Kama anajua maana respect, hatuwezi kukosea. Tutamfundisha ngumi zinachezwaje.
Bwana Jamari Abasi, Jamari Abasi, sogea hapa bwana. Miongoni mwa yule nilowaambia anatokea upande wa pili ni huyo hapa, mmemuona?
Nisikilize. Issa Nampepeche hatari Musa. Hao hiyo anamjua Nampepeche nani? Njoo hapa. Wewe mjui na Mpepeche umjui?
Mpepeche mchumba tu.
Wewe analala Shauri.
Nakwambiaje, raundi ya 4 akitoboa Mpepeche njoo chukua hela vina.
Yaani
Hatumuogopi. Hapa ndio banda, afu sisi ndio ni wa banda. Yaani akatoboi Mpepeche.
mwananyamala anaweza kaanguka.
Lela, mtikise kwanza, anza na yeye, mtikise kidogo. Mtikise kidogo. Mtikise kidogo. Basi. Bwana, hawa ni wanabanda na wanabanda wanakwambia si jambo dogo kwao. Shauri, sogea bwana. Hebu tupe viendo kidogo, tupe viendo vya shadow box kwanza. Tupe viendo kidogo watu waone, tupe viendo kidogo, tupe viendo. Watu waone viendo. Bwana, huyo ni Ramadhan Shauri. Na hii tupe kitu. Ramadhan Shauri, hili ndilo eneo lake na hawa ndiyo ndugu zake. Wao wanamwamini moja kwa moja bondia wao. Wanaamini kwamba Shauri anakwenda kumaliza raundi ya 4 mtu afiki. Na huyo anayetuburudisha ni Kim Faida.
Hapa wana ni wengi sana na mimi nataka kila mtu niongee naye. Huyu ni champion Hassan Ndonga, naye ni miongoni mwa mabondia watakaopanda tarehe 26. Yeye pia anamzungumziaje champion Ramadhan Shauri? Tyson, niambie inakuwaje?
Kama kawaida basi. Oya oya.
Eh bane, leo tumekuja hapa tumemfuata Ramadhan Shauri. Naamini ni kaka yako na wewe huu ni mtaa wako na wewe pia unapanda kwenye ring tarehe 26. Kwa kuanza na Shauri kabla ya wewe, Shauri unamzungumziaje?
Shauri anacheza ngumi, Issa Nampepeche yupo darasani anasoma. Kwa hiyo mimi naamini Shauri mkongwe kwenye ligi kitambo. Kwa hiyo Issa Nampepeche anaenda kufundishwa skills ya ngumi ipoje. Mimi naamini hawezi kusumbua kwa Shauri hata kidogo.
Hata kidogo hawezi kusumbua.
Hata kidogo. Shauri anacheza mechi kubwa kutana vyama ndani na nje ya nchi. Mpepeche Shauri anasoma. Mpepeche yupo darasani anasoma.
Sasa uoni kwamba hicho ndo kitakuwa kipengele, kwa sababu yeye na Mpepeche anaamini kwamba Shauri tayari ni mtu mzima na yeye ni damu changa. Uoni kama kutakuwa kuna damu changa na mtu mzima?
Sasa hilo unachosema, ila na mchanga ile kwa mkongo wetu hawezi kusumbua. Hata maarifa.
Wewe mwenyewe pia unapanda kwenye ring tarehe 26, maandalizi yako yakoje? Unaona unazungumziaje mpinzani wako?
Maandalizi yangu mimi sasa hivi nashukuru Mungu yapo sawa. Mpinzani wangu hawezi kusumbua Isa Mohamed Mpompo. Nampiga mabegi, yani nampiga muda wote, yani muda wote nampiga.
Ni muda mrefu Ndonga hujaonekana kwenye fight yoyote ile, ni muda. Na safari hii umepata hii nafasi na wanabanda wamepata bahati ya kutoa mabondia wawili, Ramadhan Shauri pamoja na wewe. Wewe kwa upande wako una neno gani la kuwaambia mashabiki zako ambao wamekumisi kwa muda mrefu?
Mashabiki zetu wakae mkao wa kula kwa sababu walimisi burudani, na sisi pia tulimisi makelele yao. Kwa hiyo ninachowaambia tu tarehe 26 wasio na pressure, wafike viwanja vya Leaders mapema kuangalia Sandonga Shauri wanafanya kitu gani.
Imeisha hiyo mwanangu. Oya wanangu, mbona kinyonge sana yani? Yaani kama ile hamuelewi yani. Inakuwa
Sana mwanangu, sana.
sheria.
Sheria damu yangu.
Tarehe 26 mnatoa mabondia wawili Banda hapa. Mmejipangaje kwa upande wenu?
Tumejipanga vizuri na tunawaamini mabondia wetu kwa sababu wanajua wanachokifanya na vile vile ni mabondia ya viwango. Tunajua nini tunafanya. Napenda kuambia wapenzi wa ngumi kwamba sisi Banda ndio chuo cha ngumi. Mabibo hii tumezitoa ngumi Keko, tumezileta Mabibo. Ila watu hawajui, wanajua sehemu fulani ndio chuo cha ngumi, lakini hapa ndio chuo cha ngumi. Tunawaambia tumerudi na tunataka tuwaonyeshe kweli kama sisi Banda na wana Mabibo kwa ujumla, sisi Dar es Salaam tuliibeba mabegani kitambo na tunarudi tena.
Oya, wana Mwananyamala bwana, anapotokea mpinzani wenu wanadai kwamba wao ndo kila kitu. Kwa hiyo safari hii wanakuja kuwapiga ndani na nje.
Yaani kawaambie sisi ndo makatuni pesa, championi Ndonga, championi Tyson wa Bongo mabegani. Mwambie mtoto raundi ya kwanza tu. Raundi ya kwanza tu. Mtoto kautaka KO mapema. Hatuna maneno mengi, mikono inaongea.
Bwana, wanasema mtoto kaitaka KO mapema raundi ya kwanza, wao hawana cha kuongea kwa sababu wanaamini kwamba Banda ipo mabegani kwao. Hapa wana wengi na wakina mama kama unavyowaona wamejitokeza kuja kumsapoti bondia wao. Nami nataka niungane nao niwasikilize mdogo mdogo. Njoo wewe, sikia hapa. Mambo vipi? Mambo vipi?
Poa, shwari kama kawa.
Shwari kama kawa. Mmejipangaje sasa kuelekea tarehe 26?
Nimejipanga, nipo leo leo anapotaka na tunataka, atakapokuja ndo tutavompokea.
Watu wa Mwananyamala wanasema wao ndo kila kitu, yani kwa upande wao.
Hapana, Banda respect ipo juu. Tutamuonesha matusi yetu yapoje.
Eh bwana, Banda respect you. Eh?
Hivyo yani, hapa timu Shauri, timu Ramadhani Shauri, hatuogopi dudu wala mende.
Hawaogopi dudu wala mende. Wanasema mtoto kautaka, hao ndo wanabanda. Na wanabanda bwana, wao wako tayari. Vile anavyokuja ndivyo wanavyompokea. Huyu ndo mama mwenye shughuli sasa. Huyu ndo mama mwenye shughuli Shamim. Maandalizi yenu kuanzia hivi sasa mpaka tarehe 26 yapoje?
Sisi tumejiandaa vizuri, tunamwambia tu Issa Nampepeche, sisi hatuendi kushindana, tunaenda kupigana.
Eh?
Sisi hatuendi kushindana, tunaenda kupigana. Kwa hiyo ajipange.
Wao Kupiga hao hawaji kushindana, wao wanakuja kupigana. Vile unavyotaka wao ndo wanavyokupokea. Wana wako wengi sana hapa, wamejitokeza yani kuja kumsupport bondia wao. Inakuwaje mwanangu?
Kama kawaida.
Kama kawa nyeupe.
Kama kawa Ile ile.
Tarehe 26 bondia wenu mnamzungumziaje?
Si hatuna maneno, tutii neno, tunamwamini. Tunamwamini. Yaani dakika zero, yani mtu anakaa ulingoni.
Haikupi tabu kutokana na Shauri hajacheza siku nyingi.
Tunamjua, tunamjua tu vitabu. Mawe amenyooka, tunamjua, tunamwaminia.
Bwana, hao wanasema mawe yamenyooka.
Amenyoka mawe.
Mawe yamenyooka na wanamwaminia. Niambie mwanangu. Piga piga na mimi hapa inakuwa Nyeupe.
ile ile. Oh, nyeupe. Sema mtoto kakanyaga.
Kwa nini?
Kakanyaga, yani alipoingia miziki sipo.
Wana Mwananyamala kwanza. Wana Mwananyamala wanasema wao ndio kila kitu, wanataka wawapige ndani, wanataka wawapige na nje.
Mwambie kupiga picha na rais sio kazi rahisi. Kama anabisha ulize rais. Hatuna maneno mengi, mtoto lazima akae. Mtoto lazima akae, kautaka.
Bwana, wanasema mtoto lazima akae, kautaka. Hii ni burudani ya Vitasa. Na hapa ni Mabibo, maeneo ya Banda Respect kama unavyoona. Shamla shamla hii. Na huyu anatokea upande wa kule, upande wa pili. Bwana, umeona wanaume hapa?
Ah, wewe na Nampepeche hatari. Hawatoki hawa kwa Mwananyamala. Nyamala kesho. Kwenye kempu yangu. Hawatoki hawa. Wote wajae Leaders hawa.
Bondia wako anatetema huyu.
Nakwambiaje hawezi kutetema.
Bwana, hii ni burudani bwana, na hivi ndio Vitasa.
Mama nimeuona uwepo wenu Azamu. Mama nimeuona uwepo wenu Azamu. Kwenye michezo bila Azamu hainogio, kwenye michezo bila Azamu. Kwenye michezo bila Azamu. Kwenye ngumi bila Azamu. Kwenye ngumi bila Azamu. Baba nimeuona uwepo wenu Azamu. Mama nimeuona uwepo wenu Azamu. Kwenye ngumi bila Azamu hainogio, kwenye ngumi bila Azamu. Haya Azamu, Azamu na wakubali. Azamu, Azamu na wakubali. Azamu media na wakubali. Azamu, Azamu na wakubali. Azamu, Azamu na wakubali. Azamu, Azamu na wakubali. Azamu, Azamu na wakubali. Azamu.
Wewe nani upinge? Wewe kama nani upinge? Hii ndio Vitasa bwana. Na hii ndio burudani yenyewe kuelekea tarehe 26. Vitasa anapigwa mtu KO za kumwaga kama ulivyowasikia wenyewe wanabanda. Wanakwambia wao KO kwao ni kitu cha kawaida na wanawaamini mabondia wao wanaotokea hapa. Mimi ni Musa Saidi, bado tuko wote hapa na bado tunaendelea kuongea nao mashabiki.
Mitaa Mabibo pale unaona jinsi wakina dada ambavyo wamechangamka, kazi ikifanywa na Musa Said, lakini Dodi naye akaibuka pale kama vanga hivi inapigwa inachezwa, watu wamechangamka, na hiyo yote ni Vitasa. Unaona jinsi ambavyo hamasa imekuwa ni kubwa. Jana kulikuwa katika mtaa ule wa Matembo Mabibo, na leo Mabibo pale pale Musa hamasa imekuwa ni kubwa. Kiungai.
Unaambiwa Kigoma kile kilikuwa kitamu. Unaambiwa mchezo bila Azam hainogi.
Yule jamaa alikuwa anaimba kijimbo fulani kizuri hivi.
Mchezo bila Azam
King Faida wewe.
Cheza bila Azam.
hainogi. Ile hatari sana. Nilikuwa namwambia Rashidi hapa.
Yule jamaa kama alikuwa aendelee tu.
Angemwacha.
Masumbwi bila Azam.
Hainogi. Ulitamani utoke hapa uende ukashuhudia live.
Bwana. Na nilimwambia Musa kwamba tungeenda wote, lakini kwa sababu ya viwanjani ndio maana tukamwambia wenzetu waende na kesho.
Kesho sasa ndo kuna weka hapo Kinondoni hapo. Kesho ndo Issa Nampepeche hapo.
Issa Nampepeche. Ambayo inakuwa wapi ile?
Wewe sijajua bala, ushajua bala la Kinondoni, bala la Mwananyamala kwa Msisili.
Anataja nyumbani kwao.
Litavuka ile balaa la Mabibo.
Awe Kinondoni. Subiri utafurahi. Mwananyamala, Msisili huku Kwa msuka nywele chini kule Brazil. Wakina Mlisho, wakina Mlisho Senga kule.
Wakina Mlisho Senga eh.
Oh, tamasiala ni.
Tutaona kesho.
Mimi bwana nikwambie tu Deo, hii hamasa imenifurahisha sana. Toka tulivyoongea na Dodi jana na leo Musa Saidi akaendelea, imenifurahisha kwa kweli.
Mwananyamala ndo kila kitu kaka.
Dodi amekuwa ni
Sare zile zinavaliwa zile. Sare.
Ah, kama kawaida zile.
Zile sare Zile sare unajua unakutana nazo wapi?
Wewe subiri kesho utaziona.
Mbagala. Na Musa yuko tayari na tunakwenda kuungana naye tena.
Ile zero brain no brain.
26 niambie mwana.
Shwari bwana.
Kama kawa.
Kama kawa.
Bondia wenu mwezi huu tarehe 26 ndani ya Leaders Club, mnamzungumziaje Ramadhan Shauri?
Yaani sisi inapofika kipindi kwamba Shauri anacheza ngumi, yani banda nzima kwamba tunajua kwamba tumemtuma mkubwa akafanye kazi. Kwa hiyo yani wakubwa wote tunatakiwa tuachane na shughuli zetu twende tukamsupport mkubwa mwenzetu.
Unazungumziaje kauli ya mpinzani ambayo anasema kwamba Ramadhan Shauri ni mkongwe na yeye ni damchanga, kwa maana anataka aende kumpiga, anaamini pumzi za Ramadhan Shauri haziwezi kumsumbua kwake yeye?
Yaani mimi ninachoweza kusema kwamba nashukuru kwa Issa Nampepeche kukubali kupigana na sisi, maana kwa kupitia yeye sasa sisi tunakwenda kuwafuata tunaowataka.
Ha?
Kupitia yeye sisi tunaenda kuwafuata tunaowataka.
Kwa maana hii ni ngazi kwenu.
Ndio maana nikasema nashukuru kwa kukubali kupigana naye, maana walikopo wanarukaruka hawataki kupigana. Kwa hiyo baada ya kukubali na wengine watakuja. Kwa hiyo tunashukuru tunakwenda tunapopataka sasa.
Bwana, wao wanabanda wanasema wanashukuru, wanakwenda wanapopataka kwa sababu wanaamini Issa Nampepeche kwao wao ni ngazi ya wao kupanda kufika ile sehemu ambayo wao wanahitaji. Hii ni Vitasa na hapa tuko Banda Mabibo, na hawa ni wana wengi kweli kweli wamejitokeza kumsapoti bondia wao Ramadhan Shauri. Nami sasa nataka niwasikilize hawa maoni yao kuelekea hii fight ya Ramadhan Shauri ambaye ni mtu wao, wanamzungumziaje? Niambie mwana.
Si tunaga kazi mbovu kaka, kama unavyosikia tunaitwa Banda Respect, tunaga kazi mbovu. Si ni wazee wa kumaliza tu. Amalizi yani Issa Nampepeche.
Kwa nini banda? Hii banda, kwa nini banda?
Banda ni kama banda, ni muunganiko na watu wengi. Ndio maana tukajiita Banda Respect. Na tunaga kazi mbovu kaka, tunamaliza mapema.
Zinatoka?
Nani? Jomba. Waga si hatuongei maneno mengi. Ndio maana umeambiwa nini kibanda? Manake baada ya kibanda ikaja banda. Yaani mjomba si hatuongeagi na mtu yani. Anaitwa nani sijui Issa Nampepeche, sio Issa Nampepeche. Huyo Issa Mpepete. Yaani sisi tunampepeta kama tunampepeta. Yaani mapema jomba.
Wao wanasema Issa Nampepeche wanakwenda kumpepeta na ni mapema tu. Hawa ni wanabanda wote na imani kubwa ipo kwa bondia wao Ramadhani Shauri. Nami na bado naendelea kuwasikiliza bwana. Niambie mwana.
Kama kawaida fresh.
Inakuwaje?
Kama kawaida.
Ile ile.
Kama kawa.
Tarehe 26 hii hapo inaingia ukingoni, muda si muda inafika. Mnamzungumziaje maandalizi yenu nyinyi sasa kama mashabiki wa bondia Ramadhan Shauri?
Ramadhan Shauri kama Ramadhan Shauri ni bondia mkongwe, ni bondia mzuri, hamna bondia sehemu Ramadhan Shauri. Shauri sio mtu mzuri kuhusu ngumi. Issa Nampepeche namjua, ni bondia mwenzangu, Shauri bondia mwenzangu. Ngumi nazijua vizuri. Yeye na Mpepeche kwa mashauri bado sana. Yaani bado na Mpepeche blaza, ila bado sana kwa Shauri. Kwa Shauri ngumi kitambo, afu ngumi Shauri ya ngumi kipaji. Na Mpepeche bado sana mdogo sana kwa Shauri. Anategemea KO, yaani KO naiona tarehe 27. KO naiona.
Wewe pia ni bondia. Unaijua staili gani kubwa ambayo anajivunia Issa Nampepeche?
Issa Nampepeche sasa yake kubwa, Issa Nampepeche kwa sasa hivi anapiga sana chuma. Issa Nampepeche na mjami sio Issa sasa hivi. Issa Nampepeche alikuwa zamani. Na Mpepeche kwa Mpepeche kwa sasa Shauri. Sasa Issa Nampepeche kananyanya sana nondo. Bondia nondo simfai. Issa Nampepeche kabisa na nondo, mkono mwekata vile. Anahisi nguvu ndio ngumi. Nguvu sio ngumi, ngumi ya akili. Shauri naamini kwenye nguvu yake. Shauri kimwangalia Issa, una Shauri na mwili na Issa. Usipoja ngumi, utasema Shauri inapigwa. Ile na Mpepeche nondo simungope, zile ni nondo, kajaribu. Yaani kajaribu brother. Kajaribu sana.
Unaamini fight itakuwa nyepesi kwa Ramadhani Shauri?
Nyepesi sana kwa sisi, nyepesi sana. Kwa Joseph Shauri namshuhudia mwenyewe macho yangu. Shauri game nyepesi sana kwake, nyepesi mno. Nyepesi sana. Kiona naiona kabisa nipo. Yaani ipo. Yaani
Bwana Mwamba anasisitiza kwamba KO ipo na anaiona kabisa kwamba ipo. Anasema KO ipo na anaiona ipo. Hii ni Vitasa na hivi ndio burudani zenyewe, ngumi na burudani. Kama Itakavyokuwa tarehe 26. Mambo vipi mwanangu? Sogea hapa champion, mbona unajificha ficha bwana? Inakuwaje?
Kama ka shwari.
Niambie. Bwana, umemwangalia vizuri Ramadhani Shauri na naamini wakati akiwa anafanya mazoezi na wewe unakuwaga karibu. Unamuonaje kuelekea tarehe 26?
Lazangu Ramadhani Shauri 20 punch amejiandaa vizuri. Mpaka muda huu ipo saa, anasubiria tu siku ifike, twende tukapime uzito na siku ya game. Mimi na imani atafanya makubwa siku hiyo, maana tunarudi. Watoto wa Banda respect tunarudi.
Kuna siri gani ya umri ambao anaojivunia Issa Nampepeche kwamba Shauri umri wake umekwenda sana, kisha yeye umri wake ni mdogo? Kwa hiyo kupitia kigezo chake cha umri anaamini kwamba bondia wenu Ramadhani Shauri atomaliza raundi zote.
Ramadhani Shauri ni sio mkubwa. Sio mkubwa kama anavyosema labda ni mzee vipi, hamna. Ila Ramadhani Shauri ni mkongwe katika game.
Kwa maana tukubaliane ni veterani.
Ya, Ramadhani Shauri ni mkongwe kwa sababu game ameanza kitambo sana. Issa Nampepeche pia game ameanza kitambo, lakini amzidi Ramadhani Shauri. Ramadhani Shauri ameanza game kitambo, pia ametuhamasisha mabondia Mabibo wote, unaona wote mabondia Mabibo hawa wote unaojua wewe sasa hivi wamekuwa mastaa na wengine wakina sisi wote. Ramadhani Shauri ndio ametupa blandi mpaka ametuhamasisha sisi tumeingia katika mchezo wa boxing. Yeah, ndio maana Ramadhani Shauri anaitwa 20 Punch, mimi naitwa 20 Punch Junior.
Una neno gani la kumwambia sasa Issa kuelekea hii fight ya tarehe 26?
Nachopenda kumwambia Issa Nampepeche pia naye pia ni blaza yangu. Siku hiyo atulie, Ramadhani Shauri sio mzee. Atafanya makubwa, atulie, yani asikurupuke, acheze mchezo mzuri na imani tunaonyesha mchezo mzuri. Ila ushindi lazima utakuja kwetu. Mabibo Banda respect.
Bwana anasema ushindi lazima utakuja kwao Mabibo Banda respect. Mimi nakwambiaje, kunywa maji mengi moyo uelee. Kunywa maji mengi moyo uelee. Hii ni burudani ya Vitasa kuelekea tarehe 26 mwezi huu. Hii ndo burudani yenyewe, hii burudani ya nje na utaipata burudani ya ndani. Langu jina ni Musa Said Ude Ude kutokea hapa Mabibo Banda respect.